Now my great pleasure to declare this bridge officially open.
Wapi shangwe na vigelegele? Sasa nitumie gavana nyuma, gavana kecha kuitoka yesende nyuma. Mai yese.
Hiyo chuma nataka ionekane, hiyo chuma.
Done.
Tusote.
Gavana alole bridge sasa enforcement ndio sasa amekuwa spectator.
Tulikuwa tunatumia miti na bodaboda na wale ambao wanafanya biashara Chwele walikuwa wanatumia hii barabara. Wengi wameumia, wengi wamevunjika hapa juu ya usiku, wengine ni wageni hawaelewi kama hii daraja iko na tuna miti. Na ndiposa leo tunafurahia juu ya uongozi wa county pamoja na area MCA kwa kukubaliana na kuunda hii daraja. Leo hii unapoona saa hii watu wanapita vizuri, tunaona ya kwamba uchumi utaendelea kuwa sawa sawa na usalama pia itakuwa sawa, na tunaona ya kwamba imepungua maafa mengi katika eneo hili la Chwele Kabuchai Ward.
Tulikuwa na shida ya daraja ikabomoka. Hata tulikuwa tukitoka Chwele sokoni kuuza vitu, kama mimi ni muuzaji wa viatu hapo sokoni. Masaa za kutoka sokoni kuja nyumbani unapata daraja imeenda na maji, watu wamesimama. Sasa saa hii nafurahia sana kwa sababu saa hii daraja wana mheshimiwa wetu gavana ametutengenezea. Saa hii tunapita vizuri, hata saa hii transport imeshuka sana, wanatutefanyia vizuri. Sasa mimi kama binafsi kwangu na wakaaji wote tumeshukuru sana mheshimiwa kwa kutengenezea daraja.
Nimefurahi sana kwa kazi ambayo gavana wetu pamoja na area MCA wametufanyia. Saa hizi venye mnaweza mkaona ni mambo iko rahisi sana, haswa kwa wale wenye wanafanya biashara. Unaona kwamba hali ya uchukuzi saa hii imekuwa rahisi. Hapo awali unaona kuna watu walikuwa wameumia mahali hapa, kuna wenye walipata ajali, kuna wenye waliumia mahali hapa, lakini kwa sasa vile tunaongea hivi mambo iko shwari. Tumeshukuru sana kwa kazi ambayo imeendelea, na mimi naomba kwamba serikali yetu waje waendelee kutenda zaidi, wakaendelea kusaidia wale wengine ambao walikuwa na shida yetu. Lakini for now mambo hapa iko sawa, unaona venye watu wanapita wamefurahi sana.
Mimi Nimekuja hapa nikifurahi sana kwa sababu tumekuwa hapa less than 2 months ago, wakati Mheshimiwa Eric amekuja kuuliza kwamba tukuje tutengeneze hii daraja, na nyinyi mkakuja mkanikaribisha hapa, tukakuja nikasema in less than 3 months tutakuwa tumetengeneza hii daraja, na nimeshukuru nature kufungulia hii daraja. Sikila daraja hii itatusaidia kwenda mahali watoto walikuwa wanasumbuka, lakini sasa watapita vizuri. Na hii serikali yangu ndio nimewaambia kwamba tunafanya kazi na tumeanza kusukuma hiyo gurudumu tukiendelea kumalizia. Tayari katika SAFE ile project za ward based water tumetengeneza water 32, 32 springs have already been protected. Zimebaki 7 peke yake ndio tumefanya retendering.